Bwana asifiwe. Tutasoma maandiko hayo, Mithali 18 na mstari wa 20. 1, 2 tusome. Pia. Somo langu linaitwa thamani ya maneno ya kinywa changu. Maneno ya kinywa ni utajiri mkubwa. Ukumbuke, pasipo neno hakikufanyika chochote. Sio pasipo fedha, sio pasipo mali, sio pasipo watu. Kwa fedha ina uthamani wake, lakini uthamani wa fedha hauwezi kukaa kwenye uthamani wa neno. Watu wana uthamani wake, lakini kutegemea watu hakutoshi kama kutegemea neno. Mali zina uthamani wake, lakini mali haiwezi kukaa katika neno. Kwa hiyo pasipo neno, Biblia inatufundisha hakikufanyika rohoni, mwilini, chochote pasipo neno. Anasema tumbo la mtu au mtu atajazwa mema kwa maneno ya kinywa chake, sio kwa fedha alionayo, kwa maneno ya kinywa chake. Oh, great God. Hebu mshangilie Bwana kwa sababu hajakunyima maneno. Kumbe unaweza ukawa una fedha lakini ukawa na maneno, ukawa na mema, na mwenye fedha hana mema. Oh, great God. Anasema tumbo lako. Akisema tumbo lako, anazungumzia nafsi yako, nafsi yako inayojumuisha akili, mawazo, hisia, kumbukumbu na utashi. Hiyo nafsi itajazwa mema kwa maneno ya kinywa chako. Kwa kila unapotamka ni mema yanazaliwa kwenye kinywa chako, kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, kwenye njia yako, kwenye ulimwengu wako. Hiki kinywa tumepewa kwa faida. Oh, tumepewa kwa faida na sio kwa hasara. Faida ya kwanza tunayoiona kwenye malango ya kinywa kutokea Mwanzo 1:3. Mwanzo 1:3. Biblia inasema Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Ulimwengu wa Mungu ulikuwa mtata, kwa sababu kulikuwa na ukiwa, kulikuwa na utupu, na giza lilifurika juu ya uso wa maji. Hakuwezekana kiumbe hai chochote kuishi. Nilipokuwa namtafakari Mungu, anasema Bwana, kama ungetuumba wakati wa ukiwa, utupu na giza lililotanda juu ya uso wa vilindi vya maji, so, wakati huo ndio ungetuumba. Yaani tumekuwa tunatokea tunakufa kwa sekunde moja, kwa sababu haikuwezekana chochote kuishi kwenye mazingira haya.
Lakini fedha haikutumika kubadilisha hayo mazingira. Oh, mpigie Yesu makofi. Mpigie yeye aliyekupa kuwa na maneno. Bwana aliona mema kwenye ulimwengu wake kwa kusema. Aliona mema, nuru ikaja, ukiwa ukaondoka, utupu ukaondoka, giza likaondoka. Alitamka. Akwenda kwenye kikao akaanza kusema, jamani nisaidieni mimi, giza, ukiwa, tufanyeje? Alitamka. Naomba unielewe. Alichokitamka hakikuwepo kwenye mazingira. Ile nuru ilitoka kwenye maneno yake ikaenda kuwa ukiwa, ikaenda kuwa utupu, ikaenda kulimeza giza. Ndio maana nasema tumbo la mtu litashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa unapoona kinywa chako hiki Mungu amekutajirisha. Oh my God, sijapata bado mtu nyumbani mwa Bwana. Unapoona umepewa kinywa, ina maana Bwana amekutoa kwenye dhiki tayari. Unapoona una kinywa, ina maana Bwana amekutoa kwenye taabu tayari. Unapoona una kinywa, ina maana Bwana amekutoa kwenye mambo yasiyowezekana. Unapoona una kinywa, Bwana amekutoa kwenye mambo magumu na mazito. Kinywa ni utajiri namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya Bwana hayakubadilishwa na kikao, yalibadilishwa na neno moja. Neno moja lilitosha kuua ukiwa. Ukiwa ulikuwa umejiona umeenea, utupu ulijiona uko mahali pake, giza likaona ndo linatawala, lakini kwa neno moja, kwa neno moja. Na asubuhi ya leo nalo neno kubadilisha ulimwengu katika jina la Yesu. Kinywa ni faida kubwa. Jana mke mwenzangu, mke wa shemeji yangu, alikuwa ananipa ushuhuda. Anasema mimi nilikuwa navaa miwani, nilikuwa sioni. Tuliingiliwaga na majambazi wakanipiga hapa, mishipa ikafa, nikawa sioni. Kwa hiyo nikazalishiwa miwani ili niweze kuona. Anasema miaka imepita, si mwaka gani, alikuja hapa kujifungua, akaja kwenye ibada. Sasa hiyo siku nikawaita watu mbele, nikataja hali fulani, hali fulani, hali fulani, naye akatoka. Nilipotamka neno, alitoka hapa. Cha kwanza kufa ndani yake ni maumivu ya kichwa, kwa sababu alikuwa anasema nilikuwa nauma kichwa kupitiliza. Anasema cha pili kilichotokea, macho yake yakaanza kuona. Akasema niliporudi nyumbani, ili muujiza wangu usipotee, mtoto wake kila siku miwani ipo anaiona. Mtoto wake akachukua miwani akaivunja. The same day akaivunja. Akasema nikachukua Biblia kusoma, naona. Nikiangalia jua naona. Njiani naona. Akasema tangu siku hizo mpaka leo ninaona, ila sijawahi kushuhudia. Maneno ya kinywa yanaleta mema. Watu wa Mungu, mema hayako mbinguni.
Usije ukataka mema ukainua macho, nataka mema. Mema yako hapa. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Utaona mema yanazaliwa kwenye maisha yako kila upande. Msherehekee Bwana katika jina la Yesu. Haya mema ukiyatoa kwa kinywa chako yanaua mabaya yote, kwa sababu mema na mabaya hayakaagi pamoja. Kwa mema yakiingia yanakuja na nguvu, nguvu ambayo huondoa mabaya, huondoa udhaifu, huondoa mkwamo, huondoa ugumu, huondoa teso, huondoa aibu. Chochote kisichofanana na mema umezwa na upotea. Mshangilie Bwana kwa ajili ya kinywa chako. Sijamuona mtu anayeamini asubuhi ya leo. Unajua kuna wakati tunaishi tuna kinywa kama hatunacho. Mimi na watoto 7, lakini hawakutokea tu. Hawakutokea. Mimi kabla sijawa na watoto nilisema mimi nataka niwe mama wa watoto wengi. Unanielewa? Kuna mwanamke naye alikuwa na watoto wengi, anazaa kila mwaka, kila mwaka. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nimekwambia mimi ni mama wa watoto wengi. Sasa nataka nikuonyeshe kabisa, mimi nataka nizae kama hawa, kama huyu mama. Mpaka ilipofika mahali nikasema imetosha. Watu wakasimama. Haya maneno ya kinywa chako yana nguvu ya kuleta mema. Nataka kuona umeshiba mema kila kona ya maisha yako. Sema, tamka, utayaona mema kila unapogeuka, unayaona mema, kwa sababu hiki kinywa kinaumba mema bila kukosea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Tutasoma maandiko hapa ili tuweze kuona vile Bwana anavyochukua. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Mithali 10:11. 1, 2, tusome. Kinywa cha mwenye haki ni chemichemi ya uzima. Leo hicho kinywa kingine tukiache kwa sababu sio cha kwetu. Sisi tunadili na kinywa cha mwenye haki. Kwa hiki kinywa chako kimetengwa ili kitoe chemichemi sio za mauti, chemichemi za uzima. Na hizo chemichemi za uzima, anayefaidika ni wewe. Anayefaidika ni njia yako, ni afya yako, ni akili yako, watoto wako, nyumba yako na waliokuzunguka. Haleluya. Kila unapofungua kinywa ni chemichemi zinamwagika. Nataka nikwambie hizo ni chemichemi, sio kijiko, sio kijiko cha uzima, sio kijiko cha maji ya uzima, ni chemichemi. Nasikia kuna sehemu nyingine Dar es Salaam maji hayatoki. Sasa watu wanabania maji. Madumu yangu 10 haya yatanitosha wiki nzima. Kwa hiyo akitoa yani kwa mahesabu kidogo kidogo. Sizungumzii hayo. Nazungumzia mito, chemichemi haipungui. Kwa hiyo wewe uko pale haleluya. Wa kutoka Morogoro unawanywesha mapipa, magudulia, wao unawanywesha. Unazo chemichemi hazikauki. Wagonjwa, wenye dhiki, waliokataliwa, wewe unayo mito ya maji inayotiririka.
Katika jina la Yesu. Hiyo ndio neema ulionayo. Haleluya. Sikiliza. Juzi hapo katikati kuna mwanamke. Huyu mwanamke ameumwa pumu tangu utoto wake, tangu anajijua ana pumu. Hiyo pumu ametumia madawa na madawa, akafikia stage ya sindano na sindano ikawa inakataa. Kwa hiyo vikisha mbana, ukoo sio nyumba, ukoo wote unasimama. Na ilikuwa sio baridi, sio wakati wa baridi, hata ukiwa na kijoto kama hiki anabanwa. Alienda katika hiyo hali, anatarajia kufa. Kila siku anatoa usia, jamani, muishi vizuri, muishi vizuri, nimewaacha kwa fulani, kwa sababu anajua saa yote akianguka anaweza asiinuke. Sasa kuna siku vikamshika. Vikamshika. Mimi niko mbali, vikamshika. Kwa sababu aliamua kuokoka, mimi nikawa niko mbali. Nikapigiwa simu, wewe ndio umemuokoa. Sasa jibu hili swala, kwa sababu sasa huyu hali yake atakufa. Kwa sababu tumeshamchoma sindano imegoma. Nikapigiwa simu. Nikamwambia haya. Roho wa Mungu akanipa ufunuo. Akasema waambie wachukue glasi ya maji. Tamka ndani ya hayo maji kwamba haya maji yana uhai. Ndani yake ni mito ya uzima, ni mito iliyo hai inayobubujikia uzima. He! Nikamwambia mpeni anywe. Nakwambia sasa hivi huyo dada hajawahi kuumwa hiyo asthma tena, haijawahi kumshika tena, iwe joto, hata mwenyewe kasahau. Hata amekuwa mbabe, mtumishi mzuri, amekuwa mbabe. Sasa hivi naye anaombea watu, ni mbabe. Lakini ilikuwa ni maneno yenye uzima. Ni majira yako sasa, kila kilichokufa kuwa hai tena katika jina la Yesu. Nasema kila kilichokufa kuwa hai tena katika jina la Yesu. Sikiliza, tunakwenda hapa kuongea sasa hivi. Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro, ilikuwa ni siku ya nne. Ilikuwa ni siku ya nne. Kwa wanaojua miili ya wafu, siku ya nne kama mtu hajafanyiwa preservation ataanza kuharibika, ataanza kunuka, harufu inaanza kutoka nje. Na ndivyo alivyokuwa Lazaro. Martha akaanza kumuita, anamwambia Bwana usiende, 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 ananuka. Leo ni siku ya nne. Yesu anawaambia, sijawaambia mimi ndio ufufuo na uzima? Yesu akufuata wanachokiamini wale kwamba siku ya nne akiwa ananuka maneno hayawezi kuleta majawabu. Hakuamini. Akaendelea kwa sababu aliamini maneno aliyoyabeba yana uzima. Hey, haleluya. Aliamini maneno aliyonayo yana uzima. Akaenda mpaka kwenye kaburi. Alipofika pale, hakuna chochote kinachoonyesha kwamba anaweza kuishi tena. Hakuna.
Lakini hata kama macho yanaona hakuna kitu kinachoweza kuishi, bado maneno yana nguvu kugeuza. Maneno yana nguvu ya kugeuza. Ah, haleluya. Akafungua kinywa, akaita. Alipokuwa anaita ndio uzima, yale maneno yaliyo hai, maneno ya uzima, maneno mema, maneno yenye nguvu ya kuharibu madhabahu ya mauti yakatoka kinywani mwake. Anasema, Lazaro, njoo huku. Oh, haleluya. Misingi ya mauti ikabomoka. Mauti haikuweza kuhimili nguvu ya uzima, kwa sababu mauti haina uwezo dhidi ya maneno ya uzima. Kama vile nuru ambavyo inailamba giza, ndivyo ambavyo maneno ya uzima yana nguvu juu ya mauti. Lazaro aliyekufa siku 4, yalikuwa ni maneno yalimwamsha. Hivi naongea na watakatifu. Yalikuwa ni maneno, kasome Yohana 11 kuanzia mstari wa 42. Yalikuwa ni maneno yaliyomwamsha. Alipokuwa ameinuka akasema mfungueni. Yalikuwa ni maneno. Lazaro akatoka anatembea, aliyekuwa ameoza hanuki tena, hanuki tena, mifupa ni kamili, nyama ni kamili, damu inatembea. Yalikuwa ni maneno, yalikuwa ni maneno. Lakini maneno yale yale ndio yanapaswa kuwa maneno yetu, kwa sababu sisi ni sura na mfano wake. Usiogope kutoa maneno kwenye mambo yaliyokufa, kwa sababu maneno yako ndiyo kitu pekee cha kuamsha vilivyokufa. Na hayo maneno yako hayaendi ukarabati, yanakwenda kuleta upya ambao haujawahi kuwepo. Naongea na watakatifu wa Bwana. Mwambie usidharau maneno yangu. Watu wa Mungu, unajua sisi watu wa kawaida, mmekataa, narudia, sisi si watu wa kawaida, na hauwezi kuwa wa kawaida. Sikiliza, huyo wifi yangu yule pale amekaa pale, mke mwenzangu aliletwa kutoka Tanga, hajiwezi, akitapika na mikojo inatoka hapo hapo. Ni mtu mzima, anasema nilikuwa siwezi, natapika na mikojo inamweka hapo hapo, natapika mikojo inamweka hapo hapo, napiga kelele kama kichaa. Sasa anaambia, ulipokuja kunipokea Ubungo, nilimfuata Ubungo pale nani, sijui ni Mbezi, hiyo stendi mpya. Anasema kwanza alipoingia tu kwenye gari yangu, alipoingia kwenye gari yangu, kutapika kukaacha, kukojoa kukaacha, kelele zikakoma, akauona utulivu, kaingia tu kwenye gari. Aliyeletwa hoi akapewa kitanda Muhimbili. Mimi asubuhi nikaenda pale, nilipotamka akainuka, akainuka, akawa yeye alinipa kazi kubwa sana kwenye wodi, kwa sababu nilikuta amenitangaza, aliyeniponya atakuja, aliyeniponya atakuja. Kwa sababu mpaka walinzi wanamshangaa, wanasema wewe umekuja kutembelea wagonjwa, muda umeisha. Kwa sababu anaonekana ni mzima, lakini aliletwa hoi mahututi, lakini neno likamuinua, akaonekana ana afya na wagonjwa wamelala. Sasa akawa ananishukuru, anambia mimi usinishukuru kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi. Hata mimi mwenyewe sielewi. Sielewi, mimi sielewi. Mimi Chombo tu. Mimi mwenyewe sielewi inavyokuwa, sielewi huo umeme ndani ya maneno, sielewi hizo nguvu na sielewi. Kwangu ni siri, sielewi inavyofanya kazi. Ila tunaamini kwamba maneno yana nguvu. Hivyo sijizuiagi kusema. Sijizuii kusema. Maadamu kuna mahali pana uhitaji wa maneno, siwezi kujizuia kusema. Kwa sababu maneno yenyewe yajitwalia utukufu wake na kazi zake. Wewe achilie tu, yaachilie. Kwa nini uyazuie? Watu wanakufa na maneno unayo. Kwa nini uyazuilie? Oh my God. Mpigie Yesu makofi kwa sababu amekupa maneno. Sisi ni majibu ya ulimwengu. Kwa sababu Bwana ameweka ndani yako chemichemi za uzima zinakaa ndani ya maneno yako. So ukinyamaza wanakufa. Ukinyamaza wanaharibika. Ukinyamaza wanapotea. Unatakiwa useme. Unatakiwa useme. Haleluya. Sema. Kuna wakati na jirani yangu pale, dada yake alikuwa anaumwa mpaka amekuwa blue. Wamemkatia tamaa. Alikuwa na mtoto mdogo, akakusanywa yeye na mtoto wake, akaletwa kwa dada yake kwa sababu kwa mume wake kule imeshindikana. So pale wametumia tiba zote, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo wako pale tu kwamba anakufa leo kesho. Hali chochote. Sasa mimi ndo nyumba next. Nikapewa taarifa, nikasema mleteni. Nikasema hata siji, mleteni. Haleluya. Unajua tu hicho kipande mleteni. Yesu mwenyewe ajitwalia utukufu. Akaletwa Bwana. Wa blue amebebwa. Wa blue, mtu hayupo. Hayupo. Tumbo na mgongo vimeshikana. Hayupo. Nakwambia hayupo. Hapo sala ya toba na mwongozaji wakati nani? Mtu haongei. Nilichukua mkono wangu hivi nikaweka. Nikasema kwa jina la Yesu na kutenga na mauti. Inuka, ule, unywe, uishi kwa jina la Yesu. Akainuka. Akaondoka. Aliondoka anatembea. Anatembea. Aliporudi nyumbani, nisikize kwa makini. Akanywa uji the same day akala ugali. Asubuhi nakutana naye, sio wa blue. Hana blue wowote, ana rangi mololo laini ya black inayong'aa. Maneno. Nazungumzia maneno. Una sababu ya kuongea. Una sababu ya kuongea. Milima ya maisha haiondoki kwa machozi. Haiondoki kwa machozi. Hakuna mlima unaoelewa tafsiri ya machozi. Tulikuwa tunaliaga zamani, lakini katika Yesu huku unikuona unalia ni kwa sababu wewe Bwana ni mzuri. Yaani wewe Bwana ni mzuri. Nimeelemewa na uzuri wa Bwana. Nimeelemewa. Ni Bwana mzuri. Lakini ulieti kuna jambo. Jambo aliondolewe kwa machozi. Ukilia mbele ya mambo yatakuua na mambo yataendelea kuwepo. Ili uyaondoe mambo endelee kuishi, hutakiwi kulia. Kanuni inasema sema juu ya mlima, uambie mlima. Soma Marko 11:23. 1 2 tusome.
Anasema yeyote atakaye uambia, si atakaye ulalamikia, atakaye uambia, si atakaye uwekea kikao, atakaye uambia, si atakaye ulilia. Mlima huu, huo mlima sio mlima hii physical, ni mambo ya maisha yamesimama mbele yako, huoni kwenda, huoni kuweza, huoni kuthubutu, huoni mwelekeo, huoni, macho yako hayaoni yanapotakiwa yafike. Anasema uambie, uambie mlima ung'oke na ukajitupe baharini. Anasema ukiuambia na usiwe na shaka moyoni mwako, huo mlima utatii maneno yako na kutupwa mbali. Kuna milima, watu wa Mungu, imetuzoea kwa sababu hatuiambii, tunaiangalia tu. Hapana, mlima hauwezi kusimama mbele ya maneno ya kinywa chako. Haijalishi size ya mlima, haijalishi umri wa mlima, haijalishi mlima huo ulikaa kwa baba yako, kwa bibi yako, kwa shangazi yako au kwa nani, lakini wewe umeambiwa uambie, uambie. Sasa yapime maneno yako na mlima, ndio ujione wewe sio mtu wa kawaida, kwamba mlima hauwezi kustahimili ukuu wa maneno yako. Sio maneno ya Mungu, maneno yako. Kwa sababu Bwana anapoona una milima hataki urudi kwake. Hajakwambia kwamba njoo kwangu, Mungu, mlima huu Bwana niondolee. Anakuambia shortcut, sema juu ya mlima, uambie mlima. Oh, mpigie Yesu makofi kwa sababu ya hiyo neema. Sijui kama asubuhi ya leo naongea na watu wanaoamini nyumbani mwa Bwana. Sijui kama naongea na watu wanaoamini nyumbani mwa Bwana. Lakini naona asubuhi ya leo milima inang'oka mbele yako. Milima inang'oka mbele yako. Hautaingia 2022 na mlima wote. Hautaingia nao katika jina la Yesu. Haijalishi una sura gani, haijalishi ni mwamba, haijalishi ni kichuguu, oh, haleluya. Hakuna mlima unaweza kustahimili maneno yako. Huo ni mlima wa magonjwa, mlima wa maskini, mlima wa kutokuolewa, mlima wa kuwakataliwa, mlima wa fadhaa, mlima wa hofu, mlima wa dhiki zozote. Hautaweza kusimama katika jina la Yesu. Nataka uamini. Oh, great God. Usikubali kutengeneza mazingira rahisi ya kukaa vizuri na milima. Una nafasi milima iondoke. Una nafasi ya kuathiri, kwa sababu ukiwepo na milima huwezi cooperate. Hakuna utukufu katikati ya milima, hakuna utukufu. Huwezi kumwabudu Bwana katika kicho kama kuna milima. Lazima milima ikae mahali pake. Hujaambiwa ukatafutie hela, utafute magreda ili milima iondoke, lakini liko neno liko karibu na wewe kwenye kinywa chako. Oh, ukifungua malango ya kinywa chako hakuna mlima unaoweza kusimama. Kuna mtu anaamini nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Bwana anataka uiadhibu milima, anataka, na hiyo ndio fahari yake. Anasema mimi Mungu sishughuliki na milima, nimewapa watu wangu niliohifadhi nguvu zangu kwenye vinywa vyao, nimewapa washughulike na milima. Mimi nakaa kwenye fahari yangu nikiwaona watu wangu wako huru bila milima. Na hivyo ndivyo ulivyo hata sasa katika jina la Yesu. Simuoni mtu mwenye milima tena katika maisha yake. Sioni milima iliyokuzunguka. Sioni.
Acha maisha yawe mepesi. Acha maisha yawe mepesi. Watu wamuone Mungu, sio tu milima. Ukikaa kila mtu anaona tu milima, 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 mpaka wewe uonekane. Milima tu inaonekana. Leo kwa jina la Yesu, kila mlima na uhukumiwe mahali pake. Kila mlima na uhukumiwe. Ukisoma Ezekiel 37. Ezekiel 37, 37. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Hatutasoma, lakini nakupa assignment, kasome mwenyewe. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ezekiel. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Sasa Bwana anamuuliza, je, mifupa hii mikavu inaweza kuishi? Mifupa mikavu inaweza kuishi? Ezekiel anamwambia Bwana, wewe wajua, wewe wajua. Ina maana alikubali kwamba inaweza kuishi kwa sababu wewe ulijua kwamba inaweza kuishi. Bwana akamwambia, nataka utabiri, yani sema juu ya hii mifupa, sema. Sio Bwana aseme, kwa sababu Bwana mbona angesema tu? Kwa nini Bwana hakusema? Kwa sababu alijua sisi tutakao kuja baadaye tutajifunza nguvu ilimo ndani yetu. Kwa akataka mwanadamu wa namna hii atumike katika kinywa chake, ili akija sisi kama sisi tusishangae tukiona mifupa mikavu, tusishangae. Akasema tabiri juu ya mifupa mikavu. Ezekiel akafungua kinywa akaanza kusema juu ya mifupa. Mifupa ikatiwa uhai. Mifupa ikaanza kupokea mishipa. Mifupa ikaanza kupokea nyama. Mifupa ikapokea ngozi. Mifupa ikaonekana ina uwezo wa kuwepo, kwa sababu ikaonekana ina umbo la mwanadamu kwa kutamka, ikabeba umbo kamili. Jicho likakaa mahali pa jicho, pua mahali pa pua, kinywa mahali pa kinywa, nywele mahali pa nywele, mpaka kucha zikamea. Alikuwa anasema. Bwana asifiwe. Sema, ewe kinywa changu, umebeba mema. Nataka nikwambie, usifikiri naongelea watu wameenda mbinguni. Naongelea wewe. Hayo maisha yako yanaweza kuwa maisha zaidi ya hayo ulionayo. Kinywa, unasema nini? Unasema nini? Sasa ilipofika mahali pa pumzi, nikajua Bwana atajiweka yeye mwenyewe. Kwa sababu pumzi inatoka wapi? Walipopata pumzi kwa mara ya kwanza, ilitoka kwenye kinywa cha Mungu. Ukisoma Mwanzo 2:7, anasema Mungu akapulizia kile kiumbe alichokiumba, akapulizia pumzi, ikawa nafsi iliyo hai. Sasa nikajua Bwana tena atarudi kule ili yeye mwenyewe kutoka juu apulizie hilo jeshi ambao limeota nyama liweze kuwa hai. Lakini Bwana akakomaa tena akamwambia, sema juu ya pumzi, sema juu ya pumzi.
Ita upepo kutoka pande nne za dunia ili ziingie ndani yao, ziwapulizie pumzi, nao wawe viumbe hai. Ezekiel akaanza kusema, pumzi ikaja. Oh, great. Maneno yangu yana nguvu ya kufika kule ambako hakuna mwanadamu anafika. Maneno yangu yaweza kuita pumzi. Yesu akasema, maneno haya nayowaambia ni roho, ni roho itiayo uzima, ni roho itiayo uzima. Sasa hayo maneno yanapokaa kwetu, hayo maneno yake yanapokaa kwetu tukayasema, yana nguvu ya kuleta pumzi kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe. Anasema kila neno, kila neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Bwana, kila neno kwenye maandiko lina pumzi. Ukisoma Timotheo wa pili 3:16 na 17, kila neno kwenye hayo maandiko, kila neno lina pumzi, ina maana lina roho. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nataka nikwambie, Ezekiel akajikuta jeshi linatembea mbele yake, lina nguvu, lina uwezo wa kupigana, lina uwezo wa kukabili, lakini aliongea, aliongea. Asubuhi ya leo namuona mtu aliye tayari kusema na ulimwengu wake. Nasema namuona mtu aliye tayari kusema na ulimwengu wake. Chochote kilichokufa kwenye ulimwengu wako kinakwenda kutiwa uhai. Haijalishi unaona distraction katika level gani. Hata kama hakipo, neno lako laweza kuumba. Laweza kuumba. Oh my God. Mimi sijui unataka mema gani asubuhi ya leo. Unataka mema gani asubuhi ya leo? Unataka mema gani katika mwaka huu unaoishia? Unataka mema gani yaanze na wewe 2022? Nataka kuanzia leo nafundisha kitu purposely. Kuanzia leo popote ulipo unatakiwa uanze kutamka mema. Popote ulipo anza kutamka mema. Na yale mabaya usiyotaka yatamkie. Yatamkie. Haleluya. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Marko 11 mstari wa 14, Yesu alitaka matunda katika mtini, lakini mtini ulikuwa na majani lakini haukuwa na matunda. Yesu akasema maneno, mtu asile tunda kutokea kwako tangu sasa. Akaondoka. Alisema maneno. Oh great God. Akaenda. Waliporudi ule mti Yesu aliyouambia ukawa umekufa, umeoza, umekauka kutokea kwenye shina. Lakini alikuwa ni maneno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namuona mtu mwenye mwendelezo wa maisha ya Yesu. Nataka ujue kusema maisha na Mungu sio kimya muda wote. Kuna mazingira lazima useme. Lazima useme. Kwa sababu mema yanatoka humo, uzima unatoka humo, nguvu zinatoka humo. Haya maneno saa ingine yanakuwa moto, saa ingine yanakuwa upanga mkali. Haya maneno yako hayarudiki bure. Yakitoka lazima yafanye makusudi uliyoyatuma katika hayo maneno. Haya maneno yanaishi kuliko unavyoona mwanadamu anaishi. Mwanadamu ana mpaka. Unaweza ukasema neno na Amerika Mtu yuko Amerika na yale maneno yakamfikia, yakabadilisha, yakatia uhai, yakafungua kilichomfunga. Maneno hayana mpaka, ni roho, hayana mpaka. Sasa sijajua umekaa mkao gani, lakini asubuhi ya leo nakuamini kwamba unaweza kusema. Unaweza kusema. Unataka mema, sema. Kuna vitu vitaki, sema. Unataka kuumba, sema. Unataka kufufua, sema. Hakuna kitu kitakataa maneno yako. Hakuna. Sifa ya msemaji wa haya maneno, unatakiwa una sifa gani? Kwanza, lazima uwe umeokoka. Lazima uwe umeokoka. Pili, unapaswa kuwa mtii kwa neno la Mungu. Unapaswa kuwa mtii kwa neno la Mungu. Ina maana uwe na uwezo wa kufanya kila Mungu anachokuagiza. Tatu, unapaswa kukaa ndani ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Unapaswa kukaa ndani ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Nne, unapaswa kuwa jasiri kuliko simba. Unapaswa kuwa jasiri kuliko simba. Tano, unapaswa kuongea kwa uhakika. Kwa uhakika. Oh, great God. Simama kwa miguu yako sasa.